And sensitive facilities inside the Gaza Strip for their illicit military purposes. So there's Kalashnikov rifles here.
Wakati vyombo vya habari vikiendelea kuripoti matukio ya kivita katika mwendelezo wa vita ya Israel dhidi ya Hamas ambayo imefunga mwezi na siku 9 tangu kutokea kwa shambulio la Hamas kwa Israel tarehe 7 Oktoba. Majeruhi na vifo vya mamia wa raia wa Palestina, haswa watoto na kina mama wasio na hatia, wanazidi kuongezeka kila kukicha. Lakini bado wanajeshi wa Israel wanaendelea kupiga vikali ukanda wa Gaza kwa mashambulizi ya makombora na roketi, sambamba na kuendeleza operesheni za ardhini dhidi ya maeneo ambayo Hamas wanadhani watakuwepo. Katika operesheni hiyo, jeshi la Israel limedai kuwa limepata ushahidi wa kutosha kwamba hospitali kubwa ya Gaza ya Al Shifa ilikuwa ikitumiwa kama kituo cha kigaidi baada ya makomando wao kuivamia mapema siku ya jana. Wanajeshi wake wamegundua idadi ndogo ya vitu vinavyomilikiwa na Hamas ndani ya hospitali ya Al Shifa, huku wakionyesha silaha na vifaa kadhaa ambavyo wamevipata kwenye operesheni hiyo kupitia video fupi walioitoa. IDF kupitia Luteni Kanali Jonathan alisema hospitali hiyo ilikuwa kambi ya kigaidi, huku akionyesha mfuko uliofichwa nyuma ya mashine ya MR1 katika hospitali hiyo na bunduki ya AK-47, risasi na sare za wanamgambo wa Hamas. Alisema silaha hizi hazina kazi hapa hospitalini. Sasa zilifuata nini kama sio matumizi ya kigaidi? Hivyo ni wazi kuwa wanamgambo wa Hamas hutumia maeneo yenye mkusanyiko wa watu kama mwamvuli wa kujificha chini ya mahandaki kwenye maeneo yaliyopo katika ukanda wa Gaza.
אחי, אני איתך, באתי להציל אותך, אחי. יאללה, בוא, הכל בסדר.
Jeshi la Israel limeendelea kuzifanya operesheni zake kwenye maeneo ya shule, hospitali na sehemu nyingine ambazo wanatilia mashaka kuwa huenda Hamas watakuwa wameweka makazi. Kwani msemaji wa jeshi la Israel Daniel Hagari, ambaye ni mrithi wa Ran Kochav, naye aliachilia video ambayo ilionyesha nyumba iliyopo mkabala wa shule na mita kadhaa mbele kuna hospitali ya Rantisi ilionyesha kuwa inatumiwa na Hamas, huku pembeni ya nyumba hiyo kukiwa na njia kuelekea handaki la Hamas. Hagari alisema handaki hili limejengwa kwa vyuma imara pamoja na mfumo wa umeme, likiwa ni takribani mita 20 kwenda chini. Pia lina mlango ambao ni bulletproof, yaani usioweza kupitisha risasi. Handaki hili limefunikwa na mfuniko mzito wa chuma ambapo hakuna mtu anaweza kugundua kwa urahisi. Na baadaye aliingia kwenye hospitali ya Rantisi na kuonyesha silaha mbalimbali ambazo zimehifadhiwa kwa ajili ya mashambulizi ya Hamas kwa Israel, na kusema, hapa tumeona chombo cha moto ambacho kilitumika kwenye mashambulizi tarehe 7 Oktoba, kwani ni ushahidi tosha, pamoja na risasi. Tunaendelea kuchunguza vifaa vingine hapa. Kuna pempas za watoto, kuna chupa za uji. Hebu tuangalie chumba hiki ambacho tunadhani mateka waliwekwa humu, kwani kuna jiko na sehemu ya choo ambavyo vinatumiwa. Hapa kuna orodha ya majina ambayo imeandikwa kwa Kiarabu ikisema tupo kwenye operesheni dhidi ya Israel iliyoanza tarehe 7 Oktoba. Pia kuna majina ya wasimamizi wa zamu wa Hamas. Licha ya video ambazo jeshi la Israel limezionyesha kupitia njia ya mtandao, lakini wanamgambo wa Hamas na wafanyakazi wa hospitali hizo wamesema madai hayo sio ya kweli na kusema ushahidi huo hauhusiani na wao. Mimi ni Caroline Francis.